Kwa kuchagua kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Kenya na Ethiopia zimetia saini makubaliano ambayo yatahakikisha mradi wa LAPSSET umekamilika kwa muda ambao unafaa ili kurahisisha usafiri na biashara kati ya nchi hizi mbili. Wakati wa mkutano wa utiaji saini, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na waziri wa uchukuzi katika Jamhuri ya Ethiopia Dr. Alemu Sime. Murkomen alibainisha kwamba mradi wa LAPSSET utahakikisha kwamba umefungua maeneo ya kaskazini mwa Kenya ikiunganisha nchi hiyo na nchi ya Ethiopia na Sudan Kusini.
Massive, massive infrastructure development in that corridor and easy movement of goods and persons from Lamu. So the pressure is on our side now to make sure that we have activities happening in Lamu that, receiving of goods, but most importantly, having the special economic zone so that manufacturers can come to the place. And we have signed a bilateral agreement for development, operation and management of standard gauge railway network between Lamu Port and Moyale, and then Addis Ababa. We signed that between the two countries in 1st of March of 2012 as well. And the plans are underway to commence development of the railway line in Lamu to Moyale.
Ethiopia is highly committed and plays its level best to ensure the implementation of the project. From the Kenyan side, we expect the completion of the road, Your Excellency already mentioned, from Garissa to Isiolo. And we also expect from your side to complete the port equipment and infrastructure of Lamu Port.
Na ni afueni kwa zaidi ya wanafunzi 350 wa shule ya msingi ya